Alright.
Okay.
Namna ni zile zile, kwa namna gani tunabaki nazo, uongo?
Yeah.
Oh yes, karibu sana kwenye Amplifier Clouds FM, unatusikiliza live kutokea Dar es Salaam City, Majoto City.
You know what it is.
Actually sasa hivi kila mji ni una joto yani.
Tunakaa kaa watu. Hadi A Town.
Siri ndo kuna joto laana, alinipiga hiyo mama yangu jana. Yaani huku ni joto laana, nikamwambia ndio
Eh.
Yaani kwa kifupi jua linawaka maeneo mengi.
la kuchoma. Alafu hapo Moshi sasa.
Eh.
Unajua kama Arusha kukiwa kuna joto, Moshi ni ndo kama ukijichezea katakata hivi unaweza ukajiuliza ndo ishafika heli yenyewe, kwa sababu inakuwaga inawaka ya kweli yani.
Mm. Ili hapa linashuka.
So mchezo. So Dodoma inakuja na upepo.
Dodoma vipi?
Wao unapauka huku unachomwa.
Mm. Mm.
Lakini usiku waga kuna upepo pia wa baridi.
Mm.
Dodoma ina tofauti kabisa. Mambo ya jangwa jangwa haya.
Shinyanga.
Shinyanga not so much experience sina. Lakini Millard ni wa Shinyanga.
Eh.
Shy Town kuna joto lake.
Na Shinyanga, Tabora ile.
Eh. Kuna joto lake fulani hivi nalo noma.
La kutosha.
Eh.
Wahusika na wenyewe watatuambia huko kwao hali ya hewa ikoje.
Singida ndo usijichanganye.
Mm.
Singida kwa kweli mimi nimesoma Singida.
Pale kuna kuwaga na upepo fulani hivi.
Na ndio maana nilikuwa sielewi kabisa.
Wakati unasoma.
I'm not saying watu wanaosoma Singida hawataelewa, lakini kwa mimi kutokana na niliokuwa nayapitia nilikuwa sielewi kabisa.
Mm.
Jua plus vumbi la kutosha.
Mm.
Alafu kuna upepo fulani, na kipindi kile nilikuwa mwembamba zaidi.
Mm.
Unajua mimi sasa hivi nimeongezeka nyama.
Okay.
Yaani miaka 7-8 nyuma
Eh.
Mm.
nilikuwa sio mwembamba, nilikuwa kimbao mbao. Sasa hivi niko kwenye mwembamba level. Sasa imagine nimekuwa nachukuliwa na upepo. So mchezo kaka.
Noma.
Kwa hiyo sasa hivi kila sehemu nyingi sana kuna jua kali. I don't know kuhusiana na Mafinga kule kuna
Mm. Mm. Mbezi tu hapo linawaka vumbi vipi?
hatari.
Mm.
Ukijichanganya imekwama.
Yaani ukiosha gari, unaosha gari Mwengi, ukishamaliza Lugalo, likifika Tanki Bovu pale au likifika Afrikana, alitamaniki.
Mm.
Haupaswi, by the way, kama hiyo ni reality. Yaani kama unaosha gari alafu unapita njia ya Lugalo, kwa nini unafanya vitu vya namna hiyo? Ile njia inajengwa kuna vumbi, pale utoboi.
Eh, sana. Sana.
Alafu sasa pia nimeona ndani ndani, yani kwa mfano Mbezi kwenye barabara za ndani ndani
Eh.
Mm.
wametifua vumbi, wamepanyoosha fulani hivi. Kwa hiyo yani vumbi mchanga mmoja, yani hujaiona.
Eh. Kweli.
Kwa hiyo mnavyokutana na huku na sisi mnaona magari yetu ni machafu, msituite wachafu. Hatuna namna ya kushinda hiyo vita, imekuwa kubwa. Tena ukiwa na gari jeusi ndo kabisa.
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 Na mimi ndo maana gari yangu la njano. Eh.
Of course, basi turudi kwenye amplifier. Jamani, ndo time zetu hizi hapa.
Ladha halisi kwenye kimiminika chenye msisimko murua, zao la ardhi ya nyumbani, kuburudisha hisia zako. Tanzanite Royal Gin.
Sasa tunakaa na paper number 1.
Yeah.
Hiyo paper number 1, page number 1 inamilikiwa na Vido Vidonga, Vido Vidox.
Of course. Na leo bana niko na taarifa kuhusiana na Producer Genius kuvamiwa na majambazi kwa mara ya pili.
Do.
Mara ya kwanza aliibiwa zaidi ya milioni 10,
Eh.
Kwa kama 19 ile.
na hii ni watu walimfuatilia kutoka benki, na anavyoelezea yeye ni scenario ambayo ameuliza uliza watu haswa ambao wanatokea benki pale maeneo ya Mlimani City, wanadai ya kwamba kuna watu wao wana tabia na michezo hiyo, kwamba akijua umetoka benki wanakufuatilia nyuma kimya kimya, alafu then wanakuvamia au wanatafuta namna yote ambao wanaweza kukuibia.
Mm. Eh.
So kwa scenario ambayo aliibiwa akiwa anatoka hizo fedha, ametoka benki amezichukua, ameenda kwenye duka la Shaffih Dauda akanunua jezi na vitu vingine.
Uh-huh.
Wakati ameshuka kwenye gari, yeye amebonyeza gari akajua amefunga kwa sababu ililia ile alarm kabisa, lakini bahati mbaya kumbe gari wale sijui walifanya gari ilikuwa haijafunga.
Yeah.
Yeye ameingia ndani, wao wakaingia kwenye gari yake wakamuibia milioni 10 na hizo ambazo zilikuwa ndani ya gari yake. Hiyo ni scenario ya kwanza, na ilimchanganya kwa sababu kwa kumbukumbu zake anadai hakuwa ameongea na mtu kwamba ataenda benki. So ilitokea tu wakati yuko maeneo ya mjini akamwambia mtu alikuwa naye, bana ngoja tupite benki nichukue hela niende hivi.
Yeah.
Ila akashangaa hiyo hiyo imetokea. Lakini hii ya pili, yeye hayupo Dar es Salaam, ila wamevamia nyumbani kwake na walikuwa ile pambana kama kuvunja kuingia ndani.
Okay.
Ile ya kwanza video zili trend kwamba kuna watu walirekodi kabisa, yani mpaka anaenda anaibiwa, lakini pia watu wakwenda kusaidia wala nini. Wakati wamerekodi video, mtu anaonekana hadi anaingia kwenye gari anaondoka na vitu, lakini sijui kwa nini watu hawakusaidia pale.
Yeah. Kimjini mjini sijui kwa nini inakuwa hivyo.
Yani hatupaswi kuwa hivyo.
Halafu tunakuwaga waoga wa kumshtua mtu, labda unahisi unaweza ukazua taharuki hata wakakupiga au nini, basi mwambie yani
Yeah. Kwa sababu mtu yule alikuwa anasikika kwenye ile video alivyokuwa anaongea anasema ona huyu jamaa anaenda anaibiwa, ona anavyofungua na force kufungua mlango. Yani which means he knew kwamba kinachofanyika ni kitu kibaya, lakini hakuona, aliamua tu kurekodi, hakuona haja ya kwenda kumsaidia yule anaibiwa au whatever.
ni wizi.
Very sad.
Wakati ungeweza kuingia ndani ukamwambia.
Ukamsaidia, yani hata usipoweza kumwambia yeye, lakini unajua hata ukamwambia watu ambao wamekuzunguka hapo, kwa pamoja mkiona, mkienda wengi inaweza ikasaidia
Yeah.
Yes.
kutisha wale, au hata ukapiga tu kelele mwizi huyo, yule jamaa sengesepa.
Atashtuka, angekimbia.
Hey.
Nafikiri hata kuna nyumba zinavunjwaga hivyo na mtu tu anakuwa anaona au anasikia, lakini ile kusema sijui kuongea sijui
Yeah.
Unaona asijishughulishe.
inakuaje.
True.
Unajua kuna muda mfano mnakaa nyumba moja, nyumba ya jirani yako, hata kama hapo hapo mmepanga wewe upande ule upande ule, unaona kuna mazingira sio ya kawaida, una namba zake au hata za mwenye nyumba yako au kwenye group lenu, andika bana, kwa fulani tunaona hali sio ya kawaida, hebu angalia kwako.
Saidieni, of course.
Simple tu.
Yeah.
Inaweza kumfanya mtu akachukua tahadhari, au kama alikuwa amesafiri hichi kipindi, kuna wengine wanasafiri miezi miwili, mwezi mzima, yuko kwenye shughuli huko, ameacha kwake, ameacha gari yake hivi, ila wewe unasikia watu au unaona watu ambao huwaelewi, mwambie muhusika. Sasa Genius, producer Genius ambaye ameproduce nyimbo nyingi tofauti tofauti ambazo zinafanya vizuri na
Ikiwemo na Kupenda ya Jay Melody.
hata ile ya kwako wewe na mimi
Yes, wewe na mimi na Jay, Sambaratisha moyo wangu, ile ameproduce ngoma nyingi sana kiukweli.
sana.
Yeah.
Shamfanyaga interview hapo nyuma, akanielezea pia namna ambavyo je wameshikana ushikaji wao na kazi.
Of course.
So hapa anatuelezea scenario ambayo imemtokea jana ya nyumbani kwake kuvamiwa na akiwa haelewi sababu ni nini, na walioenda kuvamia walivamia wakiwa na silaha.
Do.
Scenario ni mimi nimesafiri kwanza, nipo mkoani kwa nyumbani pale, nimeacha wadogo zangu wawili wa kike kwangu.
Ndio.
Kwa usiku wa kuamkia leo mida ya saa 9, saa 9 wakanipigia simu ikiwa alamu inalia kwa nguvu sana kwamba kuna majambazi wana force kuingia mle ndani, kwa sababu pale kwangu kuna electricity fence. Kwa hiyo hata kwa hiyo walishindwa kupita kwenye ukuta, wakawa wana force kupita kwenye gate. Ile gate walikuwa wanainyanyua chini ili kuitoa kwenye reli ili waingie. Kwa hiyo sasa unapoinyanyua, ndani kwangu pia kulikuwa kuna ile alamu inapiga kwa nguvu sana. Kwa hiyo ikapiga kelele sana kiasi kwamba majirani wakanyanyuka kwa wingi kutoka kujua what is going on.
Okay.
Kwa hiyo walipotoka, bahati mbaya wale watu wakawa wamekimbia, lakini walikuja na silaha kabisa.
Oh, walikuwa wamebeba bunduki hizi kubwa au ndogo?
Ni hizi shotgun tu, bastola bastola.
Na unahisi ni majambazi wakuja kuiba ama ni watu walikuja kwa ajili ya kudhuru?
Kwa kweli bado sijajua, kwa sababu back in the day hapo tarehe 13 nimetoka kuibiwa pesa milioni 19,900,000 nilipokuwa nimetoka benki. Sasa sijajua kama watu wale wale au ni wengine tena, sijajua ndugu yangu.
Oh, hiyo fedha ulienda ulichukua ndo ukaienda ukaiweka ndani.
Hapana, hiyo nini hiyo fedha
Wizi wa fedha ulifanyikaje?
hicho kiasi ukiangalia kwenye peji yangu nimeposti mpaka mwizi alipokuwa anafanya tukio nimepini hapo. Lakini hiyo siku nilikuwa nimetoka benki hapo Mlimani City, nilikuwa naenda pale kwa Dauda kwa ajili ya kununua jezi za, nilikuwa naenda kununua jezi za jumla kwa ajili ya Simba na Yanga zile, kwa sababu huwa na duka pale Mabibo. Kwa hiyo nilikuwa naenda kununua nguo, lakini pia hiyo hiyo ya pesa nilikuwa naenda kulipia video kwa Mufasa kwa ajili ya nyimbo yangu ya Sare Sare.
Okay.
Umeona, kwa ili kwa ajili tu shoot. So nikawa nimebeba cash kwa sababu watu wengi siku hizi wanakuwa hawapendi kufanyiwa transfer kwenye benki kwa sababu ya makato. Kwa hiyo nikawa nimebeba pesa kiasi kwa ajili ya nguo na pesa kiasi kwa ajili ya video. Wakati nimefika pale kwa Dauda na nimeingia, nimepaki kama zero distance, yani hatua mbili kuingia dukani. Wakati nimeloki gari yangu, yule jamaa wakahold zile na remote zao ambazo ni multipurpose. Kwa hiyo wakati mimi nimeloki, nikajua nimeloki, lakini kumbe sijaloki, ila imelia tu titi.
Okay.
Kwa hiyo mimi naingia dukani, jamaa anaingia kwenye gari, na Walikuwa wanaifuatilia, walikuwa na RAV4. Kwa hiyo wenyewe pia walikuwa na silaha vile vile, walikuwa kama watu watatu. Yeah. Kwa hiyo ina maana ni mchoro wale watu nilitoka nao benki maana yake.
Oh. Na haya matukio yanavyoongozana hivi, ni unahisi kuna mtu ambaye wa karibu anachomesha au mtu anayekujua ndo anaweza kana anafanya haya?
Kwa mimi ninavyofikiria nadhani kama ni tukio kama hilo la kwanza nilihisi ni kama watu kuchoma, kwa kweli nilitoka nao benki. Taarifa imetokea benki kwa sababu it's too hard, kwa sababu mimi siku natoka kwenda benki hakuna mtu yoyote alijua kama naenda benki.
Okay.
Hata mtu ambaye nilikuwa naye ambaye ni naye miaka yote niko naye toka 2017 hakujua kama siku tunapitia benki. Yaani hata huyo mwenyewe nilikuwa naye hakujua kama siku tunapitia benki. Ila nilipofika mjini nikamwambia watu ingia hapo benki one time nitoe kiasi cha pesa ili tukanunue nguo kwa ajili ya dukani na zingine na pesa zingine nikalipie zidi, akasema basi fresh, umeona.
Oh,
Kwa hiyo tukawa tumeingia pale. Kwa hiyo sasa kwa taarifa nilizozipata pale Mlimani City, mimi sio mtu wa kwanza kufanyia tukio.
Oh.
Na nasikia kuna watu huwa wanakaa pale underground pale. Kwa hiyo wanaangalia, wanapimia mtu anayetoka benki, umebeba bahasha, basi wanafuatilia mpaka unapoelekea.
Okay.
Yeah, kwa hiyo shukrani ndugu yangu.
Pole sana kaka. Na nyumbani ndipo ilipo studio yako ama nyumbani na studio ni sehemu mbili tofauti?
Hapana, studio ipo Sinza Lion, lakini nyumbani hakuna studio, ila kuna home studio tu kawaida.
Ambao ni wapi maeneo yake?
Ni Bahari Beach.
Oh. Kwa ni watu tu ambao mpaka wamekufuata wanafanya hivyo, ni walikuwa wanajua nini wanakifanya.
Yeah. Nadhani nyumbani mimi nimeondoka, kama nilivyokuambia nimesafiri, nipo mkoani kule, nimeacha wasichana wawili. Kwa hiyo mtu ambaye ameenda kufanya hicho kitu ina maana ana update kwamba mimi nimetoka pale. Na pale nyumbani mimi nimeondoka na gari yangu moja ya Alphard. Nyumbani pale kuna gari Mercedes pale, Mercedes Benz. Kwa hiyo nadhani kama watu ambao walienda pale na silaha maybe walikuwa wanataka kuchukua gari hiyo maybe, lakini sijui. Out of there maybe walikuwa wanataka kudhuru watu. Basi sababu hamna kitu chochote cha thamani cha kuchukua nyumbani.
Na we kuna mtu umeshakuwa na shida naye, beef labda zile za wazi?
Hapana, hapana, sina mtu mwenye, sina bifu na mtu wa aina yoyote. Hata nikiangalia kwenye, hata mtu ambaye natukana naye sina, mtu wa kutisha na amani, hata wa kutukana naye sina, hata wa kuchukizana naye sina. Alafu nikija nikifikiria labda basi ningekuwa labda nafikiria labda niko na mke wa mtu, lakini sina mwanamke ambaye ni mtu wa ni mke wa mtu, sina. Na sijaisikiaga kwamba mtu oya achana na demu wangu, labda mambo yale ya vijana yote hayo sina.
Oh,
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ni kitu tu from nowhere, unajua tena binadamu tena ndugu yangu.
pole sana, lakini taarifa tayari ishaenda polisi na hamna mali zozote ambazo zimeharibiwa au kuibiwa.
Ya, hamna kitu kilichoharibika chochote, ndio hicho kikubwa ninachoshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia taarifa zimefika polisi, lakini pia tumeamua kwenda pia kwa mjumbe kwa ajili ya usalama, kwa sababu tunatoa pesa za ulinzi, lakini tunaona kama pengine hawa pia ulinzi shirikishi hawapiti mitaani. Nadhani wangekuwa wanapita mitaani huo uhalifu ungepungua. Na shukrani, na nimeposti kwa sababu ya pia kuipa taarifa serikali au polisi kwa ujumla kwa ajili ya matukio pengine mbalimbali yanatokea sana kwa watu ambao hawana nafasi ya kuizungumzia mtandaoni. Sasa ukifanya hivyo kidogo wanakuwa wanapata taarifa, kumbe sehemu fulani kuko hivi, basi tuweze kuweka hata beria hivyo vitu kama hivyo.
Mmemsikia eh?
Yeah.
Pole sana Genius kwa hizo changamoto, lakini hapo mwisho akamaliza vizuri ya kwamba sometimes hawa walinzi ambao tunawalipa wa mtaani sungusungu, na hii tena niwaambie bila hata kuwaficha, maana tumekuwa tunawaambia kila siku. Tunavyochangia zile fedha kwa ajili ya ulinzi, sio nyinyi kukaa kwenye beria ama kusinzia kwenye beria. Fanyeni zungukeni.
Itatusaidia.
Unapita pita mkiona nyumbani kuna watu hamuelewi. Kuna siku niliwahi kupaki gari sehemu, nilikuwa najibu message usiku, lakini nikaa nashindwa kwa sababu na drive.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nipaki pembeni, nikatoka kabisa kwenye lami, nikapaki pembeni karibu na mtaa, nikaa najibu. Wakaja washikaji wakawa wanawasha tochi titi titi, nikasema wakina nani, niliogopa actually. Lakini baadaye nilivyoona wakatuambia vipi, unaenda wapi wewe? Nikamwambia okay, nimepaki. Nilikuwa najibu ila narudi kuendelea na safari yangu. Nilipenda kwa sababu wanafuatilia. Kuna frame pale za maduka karibu. Gari imepaki kama dakika 5 ngapi, imewasha tu double hazard.
Yeah.
Au mtu labda akapata shida au nini. Kwa kitendo chao cha kuuliza nilikipenda. So wengine pia wanaonaga mtu anakuja nje ya nyumba yako kapaki gari, lakini anapita labda nyumba yako karibu na barabara, lakini kapaki ana vitu vyake, wao nao wanamwangalia. Kwa watu wanachora ramani.
Sio poa. Wale sometimes pia hata pale kwenye barrier anapita mtu yoyote tu anasema naenda kwa fulani, nyewe mnamkubali anaenda kwa fulani. Mna hakika gani huyo anaenda kwake ni kweli? Yaani tushaizungumza hii. Collect basi at least data ujue.
Yeah.
Hawanaga hata madaftari wale pale.
Yeah. Hawana.
Ingesaidia kidogo.
Hata kuna muda akichungulia na kuangalia pale mbele, mtu kama kaekwa kwenye buti huko anaondolewa, mtajuaje?
Unaona? Afu kwa sababu pia kwa bahati mbaya hatusemi msilale, lakini sababu ile ni kazi ambayo watu wengine wanalipa mifanye kwa muda huo, tungejitahidi, kwa sababu unaweza ukapita pale ni usiku kweli, amelala, anashtuka tu anafungua, yani unaona kabisa ili wenge huyu aweze akawa anajua kinachoendelea.
Kwanza kuna muda ukiwa mwizi hata utumii nguvu, unamzaba makofi na ule usingizi wake anakuelekeza. Anaweza kukuelekeza kwa wewe unataka kwenda kumvamia au akakupeleka kabisa twende.
Unaona mambo hayo.
Kwa hiyo hizi issues hazipo kwa miaka hivi karibuni, hazisikiki sikiki sana kwa sababu zimekuwa zikidhibitiwa, lakini zina wale watu ambao wapo tunawalipa kwenye hizo mitaa,
Tunaelewa.
Yeah.
tunawahitaji sana msaada wao. Yaani mpaka sisi tumechagua kufanya kazi tupate hela tuwalipe wao, basi wao waifanyie kazi hiyo hela tunawalipa.
I hope Genius atapata msaada zaidi. Hicho kitu kinatisha, yani uibiwe wiki iliyopita alafu wiki inayofuata watu wakuvamie nyumbani kwako.
Yeah.
Unadhani hicho ni kitu kidogo?
Tena na silaha.
Sio sawa.
Scary.
Alafu ni watu ambao wamekuja, bora wamekuta juu kuna fence ya umeme, wameona huko hatuwezi kuingia tutapigwa, wanapambana kulivunja geti waingie. Yaani kwamba wao hawaogopi kwa namna gani?
So poa.
Sawa. Ni ngumu sana hiyo. Nzito by the way.
Yeah. Page 1.
Lakini afadhali alichukua kuweka fence ya umeme imewachelewesha.
Yeah, hiyo alarm, kufunga alarm.
Yes, kufunga hizo alarm ni vitu ambavyo ni muhimu kusema ukweli. Kama una uwezo ni muhimu kuviweka.
Vimemsaidia hapo sana.
Vinasaidia. Hata kamera ni muhimu sana.
Yeah, kabisa.
Yeah.
Tena kamera nimeona siku hizi zinakuwa zinasaidia zaidi. Hata baadaye unakuwa na ushahidi ambao inakuwa unawasaidia watu namna ya kuweza kukusaidia tatizo lako.
Yeah.
Tukiyafanya yote tusawa hivi, nilikuwa najiuliza siku moja hivi, Frida, kwako kuna fire extinguisher? Ipo eh?
Yaani ndani au?
Hata nje, yani maeneo ya nyumbani kwako kuna ile fire extinguisher?
Kwenye gari.
Ah, okay.
Unataka kugundua nini kaka?
Sasa
Alafu unajua mimi na wewe bado tunaheshimiana sana unajua.
Ah, nimekuuliza hivyo ndugu yangu.
Been there, done that.
Unajua kwa nini nimekuuliza hivyo? Nimeona kuna wenzetu ni tamaduni, yani karibu nyumba au mtaa zinakuwa unaziona kwa wenzetu kule, si ndio? Nafikiri hata sisi twende mbele tuwe tunaona ni kitu cha kawaida kuwa na fire extinguisher nyumbani, au
Of course, kwa wenzetu hata kwa mfano labda moshi tu umewaka au hivi utasikia ti, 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 wameshafunga kitu kile kinaliaga juu kwenye kwamba jamani huku
alarm inadondosha maji ile, si ndio?
sensa ile.
what's happening na nini.
Sensa ya moto. Inaweza kusaidia.
Ni muhimu tujifunze.
Ni muhimu. Hata kama hauna uwezo wa kuweka fire extinguisher nyumbani, basi jaribu kuweka ndoo ya mchanga.
Okay. Inakuwa standby karibu na jikoni hivi.
Inakaa tu standby, sio karibu na jikoni.
Au inakaa wapi?
Au unaweza ukaweka nje.
Okay.
Kwa mfano sisi kuna wakati tulipata shida kwenye studio yangu ya kwanza.
Yeah.
Ilikuwa imejengwa, mwenye nyumba yani alikuwa amejenga karibu na transformer ya TANESCO. Kwa hiyo kuna siku ya transformer ililipuka. Kwa hiyo ile wakati inalipuka ikawa inafikia nani za ukuta.
Kawalipua.
Du du du.
Hadi kwenye nyumba huko. Ilikuwa balaa. Ilikuwa balaa, watu walikuwa wanatafuta mchanga sehemu ambayo hamna mchanga. Lakini kama ingekuwa kuna fire extinguisher ingesaidia.
Yeah.
Mimi kuna siku moja nilishakuta moto umewazidi wakanga chips. Tena ilikuwa ni mtaani kwangu. Natoka zangu asubuhi naenda zangu ofisini.
Van Damme huyo.
Schwarzenegger.
Nikakuta mwana napita na gari. Nakuta washikaji walikuwa wanatengeneza chips, moto umewazidia. Sijui ilifanyaje bana, moto ukalipuka pale. Wameleta vyombo vyote. Kila kitu wanatumia mpaka si mifuko ya nini yani wanajaribu unajua ile kupagawa na moto.
Wanazima wapi?
Mimi nilipoona vile nikapaki gari, nikafungua buti, nikachukua fire extinguisher yangu, nikafika pale kama Arnold Schwarzenegger, Van Damme fulani, nikapiga psss.
Ukazima. Spider-Man.
Ikamaliza mchezo ni
Dakika 0 nini, alafu hata sikuongea sana nini, nikaingia kwenye gari nikaendelea kama hakijatokea kitu.
na watu wakawa kusahau.
Safi. Safi, lakini unyamwezi sana huo unajua eh?
Yeah, ni muhimu bana, ni muhimu.
Of course. Kwa ndani pia
Mwingine anawaza fire extinguisher yangu iishe. So zime na mchanga na maji.
unaona mambo kako.
Au badala mtu ashike na fire extinguisher anachukua na chupa ya maji hivi anamwaga.
Kutoa msaada Dhambi tuwe tunajitahidi sana kutoa msaada kwa watu, you never know, yani maisha na vitu vingi. Lakini ndani wanasema hata ukiwa kama moto kwa mfano wa gesi umezuka au wherever, ukiwa una maji karibu, unachukua nini inaitwa ile tunajifunikaga mablanket, unaidumbukiza kwenye maji, ukienda kufunika hailipuki.
Blanket, yeah.
Mwagi ile inasaidia.
Mbinu nzuri. Kuna vitu ambavyo huwa tunaona vinafanywa au vinakaguliwa na mamlaka, na wakati mwingine unaweza kuona kama unajiona kama ni usumbufu, lakini huwa sio usumbufu, vinasaidia sana kwenye ulinzi wako.
Yeah.
Ukisimamishwa na traffic akakuuliza fire extinguisher iko wapi, alafu akakupiga cheti, unaweza ukamind ukaona kama jamaa kanionea ama vipi. Lakini siku likikukuta jambo la moto kwenye gari yako ndo utaelewa.
Ndio utaelewa.
Umeona? Lakini sio tu hiyo, hata mimi nimeona kuna vitu ambavyo watu unakutana na lori limeharibika barabarani, hawana triangle.
Eti.
Ushanielewa?
Wanaweka majani
Unaishia tu kukata majani peke yake, wakati triangle ile ina reflection kubwa ambayo ukiwa mbali unaona kabisa hapa kuna kitu hapa.
au usiku inakuwa rahisi, yeah.
Ndio.
Lakini pia kuna wale wenzangu na mie ambao tunaweka ili tukikamatwa na polisi tuwe tunazo. Sasa wewe fire extinguisher unayo hujui inawashwaje, ikilipuka uko nayo tu. Shauri yenu.
Hiyo jambo la msingi kweli.
Yeah.
Mjifunze.
Namna ya kutumia fire extinguisher pia nayo muhimu. Lakini ni very simple, unanyofua kale kachuma pale pap.
Mjifunze.
Unabinya tu.
Ukibinya tu hivi kitu kimeenda.
Unamaliza ma YouTube yako elimu kila siku.
Ila tuwe navyo, yani tusiviogope. Sio vya wazungu, ni vya kwa ajili yetu na usalama.
Of course.
Basi sawa. Hii ni official countdown ya Amplifier, paper namba 2 coming up next.